Hapana, ilikuwa hapa gari ilikuwa imezunguka mlango.
Ndio mwanzo wa ngoma baina ya wenyeji wa kijiji cha Gakane na baniani huyu, gari lake likiwa limejaa takataka.
No, no, no.
You will not take this vehicle.
Ngoja kidogo ukae tuongee na
Akijaribu kukwepa makosa yake alipofumaniwa na wenyeji ambao walitambua alikuwa akitupa takataka katika mto Thagara. Dakika chache baadaye jamaa huyu anaonekana akiondoka kutoka alikoegesha gari lake. Asilojua ni kwamba wenyeji walikuwa wakimwandama wakitaka awajibike. Juu kwa juu akibebwa na wenyeji waliojawa na ghadhabu. Miongoni mwa takataka alizokuwa akitupa katika mto huu kulikuwa na sindano ambazo zilikuwa zimetumika.
Siku nilikuta wakiwa na wafanyikazi wake, sijui ni wafanyikazi wake, walikuwa na watu wengine hapo wakisimama hapo kwa karibu na mto wakifungua hii mafuta ya chemical na chemicals hizi zinapakwa kwa nywele. Alafu walikuwa wanamwaga tu kwa maji.
Alafu anakuja hapa tunasumbana tunapigana naye, anasema hata sasa tulipua juu anataka utawala. Na sina maneno mengine, tunashangaa mtu anakuja atuaona anatupia takataka.
Alipopata mwanya alitoweka asijue kuwa wenyeji walikuwa wakimsubiri hapo mbele.
Naongea na wewe, unataka kunigonga na gari? Unataka kunikanyaga na gari wewe?
Wenyeji wakitaka aombe msamaha na kuahidi hatarudia makosa.
Nisamee, mimi ni mageni, hapana jua napeleka wapi. Sasa kijana yangu ile amefanya kazi, nasema lete hapa, ndio naweka. Hata health ikuwa nakuja kwangu, nasema fanya hivyo, mimi nafanya hivyo.
It is a very inhuman act for someone to come and dump such kind of garbage in the river when we had people today, Easter Monday, collecting garbage.
Wenyeji walikuwa katika hali ya kuomboleza kifo cha kijana mmoja kutoka kijiji hicho aliyefariki katika shambulizi la Garissa walipomfumania Patel akitupa takataka. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nkubu.
Hata Kiraitu Murungi anakunywa maji baada ya hapa. Seneta wetu.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.